Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala Ahmada wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada wa sallim allahumma tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Leo tunazungumzia safari, tunazungumzia wasafiri. We ndugu yangu, hapo unapoangalia video hii inaweza kuwa uko kwenye gari, uko kwenye ndege, uko kwenye chombo cha usafiri, unasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe ni msafiri wa aina gani? Mwenyezi Mungu amezungumza kusafiri katika Qur'ani, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, Suratul Jumaa. Wako watu husafiri duniani huku na kule, wakaenda kutafuta yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amewalazimisha wayatafute. Wa akharuna yadribuna fil ardi, na wapo watu wengine wao husafiri katika ardhi, husafiri duniani, yabtaghuna min fadlillah, wakaenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea tuzitafute. Kwa hiyo kusafiri kupo. Mtume swalla salam asema safiru tasihu, safirini ili mpate afya. Unaweza kusema mbona mtu akisafiri ndio maudhi? Mbona Mtume anasema safiri mpate afya? Jibu lake liko hapa. Wasafiri wana aina mbili. Kuna msafiri anaitwa mutasarrifu na kuna msafiri anaitwa mutafakiru. Mutasarrifu na kuna msafiri anaitwa mutasarrifu. Na tumeona tulete somo hili kwa sababu watu wengi huwa tunatoka nje ya malengo kwenye baadhi ya mambo. Watu wengi kwenye baadhi ya mambo tunatoka nje ya malengo. Kwa hiyo tukaona tulete darasa hili tujifunze angalau kwa mukhtasar, dakika 10, 12, 15, 20 tujifundishe. Kwa hiyo kusafiri ni ibada, lakini wasafiri wana aina mbili. Kuna msafiri anaitwa mutasarrifu na kuna msafiri anaitwa mutafakiru. Mutasarrifu ni mtu ambaye anaondoka lakini hakupata tija kwenye safari yake. Tukisema tija, sio kwamba umesafiri hapa umeenda Dar es Salaam kufuata biashara hukupata. La, umepata biashara yako, lakini kusafiri faida yake si hiyo tu. Kutoka hapa Mwanza ukaenda Mombasa, ukaenda kuoa, ukarudi, ukasema hiyo ndio tija. La, safari ina tija zaidi ya hilo. Na kuna msafiri mwingine anaitwa mutafakirun, mwenye kufikiri, mwenye kutafuta faida kwenye safari yake. Kwa hiyo tujiangalie, unaposafiri ni nani, mutasarifu au mutafakir? Ni mtu ambaye anakwenda tu bila malengo ya ziada, au anakwenda kwa lengo moja, au ni kwa mtu ambaye anakwenda kwa lengo moja na anaenda kwa malengo mengine ya ziada. Kwa hiyo anayekwenda kwa lengo moja au malengo mawili anaitwa mutasarifu. Anayekwenda kwa malengo moja au mawili na ziada yake anaitwa mutafakiru. Naam. Sasa malengo ya safari, kuna malengo ya safari ya ndani na kuna malengo ya safari ya nje. Malengo ya safari ya ndani, yani madhaminu safar, kuna madhumuni ya safari ya ndani na ya nje. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mtu hawezi kusafiri mpaka riziki yake iwe kule ndo anakwenda. Tunaacha hiyo, tunazungumzia malengo ya safari ya nje ambayo huyu mtu anayesafiri anatakiwa awe nayo. Tunazungumzia malengo ya safari ya nje, hatuzungumzii malengo ya safari ya ndani. Ya ndani ni siri ya Mwenyezi Mungu na ya nje ni wewe, lazima uhakikishe unayafikia. Lengo la kwanza, talabul ayati ala wujudi sani'i. Talabul ayati ala wujudi sani'i ni kutafuta dalili mbalimbali ambazo zitakukita katika kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Talabul ayati fi wujudi sani'i, kutafuta, kuangalia, kuziona dalili mbalimbali Zinazoweza kukuweka kuwa madhubuti kukubali uwepo wa muumbaji. Nitoe maelezo kidogo. Unapokuwa unasafiri, kwa mfano sisi tunatoka Mwanza. Unatoka Mwanza utakutana na mito. Ukifika kwenye mto, usipite tu kwenye mto, lazima ulete tafakur. Utakutana na mlima wa Sekenke, unapanda. Nasema mfano kwa sisi wa Mwanza. Unapanda ule mlima na makona yake yale, na makona na makona na makona. Utakwenda utakutana na Saranda, unateremka unateremka. Hapo lazima uwe unajiuliza kudura ya Mwenyezi Mungu, uweza wa Mwenyezi Mungu. Kuna njia nyingine unapita mahala wametengeneza njia imekata mlima, njia inapita katikati ya mlima. Hapo mawazo yako yanatakiwa uende kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ili imani yako iendelee kukita. Na ikiendelea kukita kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi ndio kunamfanya mtu awe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni talab. Na ndio maana tukiwa safarini tunatakiwa tukifika mahala, kama basi limepanda juu kuna uradi wa kusoma, kama basi linateremka mteremko au ndege inapanda juu kuna uradi wa kusoma, wakati unateremka kuna uradi. Kwa nini? Kwa sababu talabu ayati ala wujudi sani. Unapita hivi juu unayaona, ukiwa chini mawingu yako juu, ukipanda mawingu yako chini. Lazima utafakuri uwepo na uweza wa yule aliyeumba vitu hivyo. Hiyo ndio lengo la safari la kwanza. La pili, manzilatul ilmi. Safari ni nafasi ya kujifunza elimu mbalimbali. Manzilatul ilmi, safari ni nafasi ya kujifunza elimu mbalimbali. Unapokuwa safari unakwenda, kuna vitu ambavyo utaviona hujaviona muda mrefu, kuna vitu ambavyo utaviona kwa mfano unakwenda mahala sehemu za baridi, unaona watoto wadogo miaka 5, 6, 7 waenda shule na kuna baridi. Lazima uwe na nafasi ya kujifunza kitu. Unajifunza nini wewe? Unajifunzaje hapo? Lazima upate kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasafiri, unaona watoto wanatoka mahala jioni, wametoka shuleni, watembea kwa mguu masafa, kila unapokwenda na basi unawaona wako barabarani. Unatakiwa uwe na nafasi ya kujifunza hapo. Ndio unaweza kuona kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipa neema. Unatoka nyumbani kwako, una usafiri wako wa private, unawakuta watu wamesimama barabarani wanasubiri basi, wamelundikana wanasubiri basi. Wewe unatakiwa upate nafasi ya kusoma elimu hiyo. Ni nafasi ya kusoma elimu. Unakwenda mahala unakuta ombaomba, unakwenda mahala unawakuta walemavu. Ni nafasi ya kusoma elimu. Kama kuna sehemu moja katika mikoa ya katikati hapo ya Tanzania, ukiwa unatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, kuna mtu mmoja amepata mtihani wa kufura miguu yake yote miwili. Yaani ana matende miguu yake yote miwili. Sasa fikiria hapo, lazima ulete tafakur. Kwa hiyo safari manzilatul ilmi, safari ni nafasi ya kusoma, ni nafasi ya kujifunza. Ujifunze tabia za watu, ujifunze yale unayaona na kadha wa kadha. Na haya hawezi kuyapata isipokuwa yule msafiri mutafaki. Yule mutasarifu huwa kila kitu anaona kama ni kawaida tu. Cha tano, tulu'ul ajaibi ni kuona maajabu. Tulu'ul ajaibi ni kuona maajabu. Kwenye safari huwa kuna maajabu sana. Hata kama utakuwa unasafiri kila siku, kuna maajabu yanatokea. Kwa mfano tumesafiri na mtu mmoja ni mgonjwa maskini. Tunatoka Arusha tunakuja Mwanza. Basi kila mahala, dereva naomba usimamishe gari nikajisaidie. Unaona ni ajabu, wewe una siha. Kuna watu wamepewa mtihani Sheikh. Kwa hiyo safari, fikiria kutoka Arusha mpaka Mwanza, alikwenda haja mara ngapi? Kwa ni ajabu, wewe una siha, kuna wengine hawana siha. Kwa lazima uangalie tuluu al ajaib. Kwenye safari wako watu wanatoka hapa mpaka Dar es Salaam, hali kitu njiani, unamuuliza vipi bwana umefunga? Anasema bwana hali yangu si nzuri. Tuluu al ajaib, lazima uone maajabu. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa, huyu mwingine hajampa. Unashukuru vipi hapo?
Ni vitu vya kunani. Lakini pia unakwenda kuona leo kuna watu wananunua gari bilioni 1, bilioni 1, gari ambao haichukui hata watu 7. Subhanallah. Ha, ni ajabu hizo, ni katika ajabu, lakini utaona kama ni vitu vya kawaida. Unanunua gari bilioni 1 ambalo halipandwi hata na watu 7, wapanda watu 4 tu, wakijibana bana sana 5, lakini bilioni 1. Lazima utie fikra. Kwa hiyo safari lengo lake tuluu la ajabi ni kuona ajabu. Lakini lengo jingine safari maghfiratu lidhunubi. Maghfiratu lidhunubi ni mtu kufutiwa madhambi. Mtu akiwa safarini anahesabika yuko kwenye ibada. Tunazungumzia ni safari ya kheri, ni safari ya kheri hiyo. Sio safari ya kwenda kununua mirungi, safari ya kwenda kununua madawa kulevya, safari ya kumfuata mwanamke au mwanamume, safari za haramu. Maghfiratu lidhunubi, safari ni sehemu ya kufutiwa madhambi. Sasa kama safari ni sehemu ya kufutiwa madhambi, unaondoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, miziki mwanzo mwisho, unafanyaje? Kinachotakiwa ufanyeje? Ni nia yako unaiwekaje? Nia yako inaiwekaje? Maghfiratu lidhunubi, kufutiwa madhambi. Safari za zamani zilikuwa mbaya nzuri, safari za leo nzuri mbaya. Safari za zamani zilikuwa mbaya lakini nzuri, safari za leo ni nzuri mbaya. Tajua mwenyewe ni Kiswahili hicho. Kwa hiyo kuna watu wanatoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari hajafutiwa dhambi hata moja. Subhanal Maliki Qudus, subhanallah. Nasalullah al-afiyata wal aman. Ni jambo la ajabu sana hilo. Faida nyingine ya kusafiri au lengo la kusafiri, ijabatu dua, ni kujibiwa dua. Ijabatu dua ni kujibiwa dua. Sielezi sababu za kusafiri. Sielezi sababu kwamba mtu anasafiri kwa sababu gani. Naeleza lengo. Ukisafiri una lengo gani? Unapokuwa unasafiri una malengo gani? Ijabatu dua, uwe na malengo ya kujibiwa dua, kwa sababu msafiri anapokuwa safarini huwa amepewa nafasi ya kuomba dua ikajibiwa. Msafiri akiwa safarini kapewa nafasi ya kuomba dua inajibiwa. Sasa unatoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, hapa katikati hujaomba hata dua. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba huo. Umepewa nafasi ya kuomba dua ukiwa safarini, dua ya msafiri inajibiwa. Unakaa unachati tu, kuangalia miziki, kideo, tena na sauti, naambia ongeza sauti dereva. Ijaba dua. Lakini lengo jingine, dhuhurul mahasini al-akhlaqi, ni kudhihiri uzuri wa tabia. Dhuhuru mahasini al-akhlaqi ni kudhihiri uzuri wa tabia. Watu wengi wakiwa safarini wana tabia mbaya kuliko wanapokuwa hawako safarini. Kwa hiyo ukiwa safarini unatakiwa udhihirishe tabia nzuri. Ukiwa safarini unatakiwa udhihirishe tabia nzuri. Yuko mtu mmoja alimsifia mtu mmoja mbele ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwamba huyu ni mtu mzuri, huyu mtu ni hivi. Umar ibn Khattab akaambia, huyo unamuita mtu mzuri, ulishapata kusafiri naye? Akaambia hapana. Ulishapata kufanya biashara naye? Akasema hapana. Ulishawahi kwenda kumkopesha? Akasema hapana. Akasema basi kama hujamfanyia mtu haya matatu, huwezi kujua uzuri wake wa tabia moja kwa moja. Hujasafiri naye, hujafanya kazi naye, hujaenda kumkopa. Mkope mtu alafu ndio utaona timbwili lake. Naweza kuwa ni mtu mwema lakini kwenye mkopo shaka akakubadilikia. Kwa hiyo safari, dhuhurul mahasin wal akhlaqi, ni kudhihirisha wema na tabia. Udhihirishe wema ukiwa safarini. Mtu amekukanyaga, mtu hana chochote, basi mjalie chochote. Hivyo mtu amekaa kwenye siti yako ambayo ulikuwa umekatiwa wewe, basi hebu dhihirisha mahasini, dhihirisha wema na tabia nzuri. Hivyo kwa hiyo lengo la safari, sitaji sababu za kusafiri hizo karibuni 13, nataja malengo. Ukiwa safari lazima uwe na udhihirishe tabia, hasa sisi Waislamu, kwa sababu Uislamu ni tabia nzuri, udhihirishe tabia nzuri. Lakini kuna wengine wakiwa safarini, subhanal malikil qudus, ndio nafasi Yaani kutoka Mwanza mpaka Dodoma kaishapata mchuchu. Ndio anaona nafasi hiyo. Lakini ya mwisho tahammulul adha ni kuvumilia maudhi. Moja kati ya malengo ya kusafiri ni kujifunza kuvumilia maudhi. Kama unaweza ukavumilia maudhi ya mtu ambaye humuelewi, humjui, ukavumilia maudhi, unashindwaje kuvumilia maudhi ya mtu ambaye unasali msikitini? Unashindwaje kuvumilia maudhi ya mtu ambaye ni jirani yako? Kuna watu wengine wana maudhi sana mkisafiri, yani wana maudhi mwanzo mwisho, yani maudhi kweli kweli. Anakula chakula hivi, anapaka paka kwenye ndani yako, anakuambia chukua niwekee mle, na dustbin iko hapo, anakuambia uchukue. Kuna watu wengine hawana staha. Kwa hiyo jinsi gani tahammul adha, lengo la safari moja ni jinsi gani unaweza ukajifunza kuvumilia maudhi. Kwa hiyo haya yanampata mtu ambaye ni msafiri mutafakir, lakini haya hawezi kuyapata mtu msafiri ambaye ni mutasarrif, hawezi kuyapata. Kwa hiyo tumekumbushana haya, kama yanasemwa na mashekhe wengi, basi na sisi tunajazilizia, hatuna uwezo wa kuyazungumza kwa ufasaha, lakini tunadondoa dondoa. Tusafiri tukiwa mutafakiri, tusafiri tukiwa mutasarrif. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.